Semaje, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, kiujumla siku leo ilikuwaje tangu tulivyoanza asubuhi mpaka saizi shughuli nzima hii ikihitimika?
Ya leo tulikuwa na Simba Bankers Bonanza ambalo kusema kweli limekuwa na mafanikio makubwa. Hatuna budi kuyashukuru mabenki yote ambayo yameshiriki bonanza hili. Lengo la kufanya bonanza hili ilikuwa ni kufungua fursa za kibiashara ama kufungua mianya ya kibiashara baina ya Simba Sports Club na mabenki mbalimbali ambayo yapo nchini Tanzania. Lengo letu ni kuambia mabenki ya kwamba Simba ina bidhaa nyingi ambazo mabenki yanaweza kudhamini. Simba tuna Simba Senior Team, tuna Simba Queens, tuna Simba na 20, kuna Simba na 17. Kwa hiyo yoyote katika hizo benki inaweza ikadhamini na akapata value yake kulingana na kile ambacho alichokidhamini. Lakini Simba ukiachilia mbali wadhamini wakuu tuliokuwa nao, tunazo small packages ambazo tunakuwa tunauza. Tunaweza tukakuuzia mechi moja ukawa ndio mdhamini mkuu wa hiyo mechi. Tunaweza tukakuuzia tukio moja ukawa ndio mdhamini mkuu wa hilo tukio. Tunaweza tukakuuzia safari moja, Simba anakwenda Misri, tukakuuzia hiyo safari. Kwa hiyo haya yote wanayajuaje watu wa mabenki? Lazima kuwe na ushirikiano wa kukutana ili muweze kuelezana. Kwa hiyo tumefanya bonanza hili ili tuweze kukutana na watu wa mabenki kwa maana ya managing directors wa mabenki mbalimbali ambao ni wakurugenzi watendaji hao, tukutane na mameneja wa masoko, maafisa masoko wa benki mbalimbali ili tuweze kueleza ndani ya Simba kuna kitu gani na kitu gani wanaweza wakasapoti. Ili Simba iweze kwenda inahitaji fedha na fedha zipo kwenye mabenki. Kwa hiyo inawezekana kuna benki inakusudia kufanya kazi na Simba lakini hawajajua waanzie wapi, ama wanafikiri labda pengine Simba ina mabenki fulani tu ya kufanya kazi. Tunafanya bonanza hili ili kuwakurubisha haya mabenki, lakini vile vile kuambia kwamba Simba hatuna benki maalum, yeyote ambaye atakuja tunaweza kufanya naye kazi. Ndio lilikuwa lengo kuu. Leo hii tumeshafahamiana kupitia bonanza hili na maafisa masoko na wakurugenzi mbalimbali ambao kuanzia sasa tunaanza kufanyia kazi namna gani ya kuwafikia hawa matajiri tuweze kuwauzia bidhaa zetu na hatimaye tuweze kufika mbali. Na kwa Tanzania hii timu ya Simba ndio timu ambayo ina influence kubwa, kwa maana ya mashabiki wengi, kwa maana ya influence kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na ni mashabiki wengi ambao wanatumia huduma za kifedha za kibenki, sio mashabiki tu ili mradi. Kwa hiyo kufanya kazi na Simba manake unajihakikishia kuwa kwenye sehemu salama ya benki yako kukua zaidi. Sasa wanayajuaje hayo? Lazima tukutane kwenye bonanza kama hili ili tuweze kuwaeleza ni vitu gani viko Simba Sports Club. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenye eneo hilo, lakini eneo jingine ambalo ni muhimu na tumefanikiwa ilikuwa ni kuendelea kufanya hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 9. Unajua hatuwezi kila siku tukawa tunaingia mtaani tunazungumza, tutakuwa tunarudia matukio yale yale. Kwa hiyo leo unaingia mtaani unakwenda kwenye tawi, lakini siku nyingine unakuja unafanya bonanza kama hili kwa ajili ya kuchange ile ladha ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wetu. Kimsingi ni kwamba tumefanikiwa sana. Mimi ni shukuru kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club na management mabenki yote ambayo yameshiriki bonanza hili, na tuwapongeze mabingwa ambao ni Equity. Naamini hii utakuwa ni mwanzo. Tuna safari ndefu kubwa na nzuri yenye mafanikio ya kufanya baina ya taasisi ya Simba Sports Club pamoja na mabenki mbalimbali.
Kutokana na hamasa ambazo zinafanyika katika maeneo tofauti tofauti, mahudhurio au ununuaji wa tiketi unaendelea vizuri?
Ya, ununuzi wa tiketi unaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameendelea kuhamasika kununua tiketi na tunaendelea kuwasisitiza. Kabla leo haijaisha Platinum inamalizika. Ikimalizika Platinum tunakwenda kukimbizana na VIPA. Tunataka siku ya Jumatatu ambayo ni Karume Day iwe ni siku maalum ya kumaliza tiketi za VIPA. Nitoe wito kwa wakali wa VIPA wafanye kila linalowezekana VIPA kesho zimalizike, ili tukiamkia Jumanne tukimbizane na B pamoja na madaraja mengine. Lengo letu ni lile lile, kuhakikisha kwamba Benjamin Mkapa inajaa, na nani wa kuijaza Benjamin Mkapa? Ni sisi wana Simba wenyewe.
Hamasa imemalizika hii leo au ratiba ikoje?
Ratiba bado inaendelea ya kesho, tutakuwa na matukio mengine ya kihamasa ikiwemo kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima Bunju, lakini vile vile kama ambavyo tulitangaza ya kwamba mechi hii ni vita, na kwenye vita unakusanya kila silaha yako. Kesho tuna tukio maalum la kuwakabidhi tiketi wachezaji wa Simba wa zamani kupitia umoja wao wa Simba Veterans. Yuko mdau mmoja mfanyabiashara anaitwa Robi Sportswear ambaye yeye amejitolea tiketi 30 kwa za VIPB kwa mashabiki, kwa wachezaji wa zamani wa Simba, usafiri wa kwenda na kurudi uwanjani ili kuepushia adha. Mchezaji wa zamani wa Simba ambaye ana hadhi kubwa, haipendezi aende aanze kuzongana zongana mlangoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atakuwa na usafiri wao maalum. Sisi Simba Sports tutakachokifanya ni kuwapa kibali cha kuingia na gari lao uwanjani, waingie pale kulingana na hadhi yao ya wachezaji wa zamani, wakakae VIPB, waangalie mechi vizuri. Baada hapo watarejea kwenye gari lao na kurejea nyumbani. Kwa kesho itakuwa ni moja kati ya tukio la kufanya, na kusema kweli tumpongeze sana Robi Sportswear kwa kujitolea kwenye eneo hilo, kwa sababu hawa ni watu muhimu mno kwenye kuongeza chachu kuelekea katika mchezo huu. Lakini kutakuwa na tukio jingine vile vile siku ya kesho hiyo hiyo, tutakuja kuelezana vizuri. Kimsingi ni kwamba tunaendelea kuhamasisha watu, tunaendelea kukusanya watu. Kila mwana Simba anatakiwa kushiriki mechi hii ili tuvuke, na ushiriki wake ni kila mwana Simba kununua tiketi yake.
Shukrani sana.
Asante sana.